Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, tunakwenda kuzungumza na meneja wa uwanja wa CCM Kirumba, Jonathan Mkumba, kujua maandalizi yamekamilika vipi kuelekea katika mchezo wa kesho Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold ambaye ni mwenyeji katika uwanja huu hapo kesho ligi kuu NBC Premier League. Meneja, kwanza habari, lakini wanaokutazama pia wangefahamu majina na tuambie maandalizi yamekamilika kwa kiasi gani kuelekea katika mchezo wa kesho Simba Sports akiwa mgeni dhidi ya Geita Gold.
Kwa majina yangu ndugu mtangazaji, naitwa Jonathan Mkumba, ni msimamizi wa uwanja kwa maana ya meneja wa uwanja huu. Kuhusu swala la maandalizi ya uwanja, ni kweli kesho tuna mchezo mkubwa hapa kati ya timu ya Geita na Simba Sports Club. Uwanja wetu mpaka sasa tumeisha uandaa kwa asilimia karibu 98. Kilichobakia ni swala la kuchora rangi ambalo tunaamini litafanyika kesho asubuhi. Lakini katika idara zingine kwa maana ya kuandaa uwanja kwa kufyeka na nini tumeshaandaa huko tayari. Ndio.
Na pengine labda changamoto yoyote ambayo mmekutana nayo, kwa sababu tunafahamu hii ni michezo mikubwa sana.
Unajua changamoto hazikosekani. Ziko changamoto lakini ndogo ndogo, hazina madhara makubwa sana. Kwanza tu mchezo wa kesho naamini utakuwa na watazamaji wengi kwa sababu Simba ni timu pendwa, ina washabiki wengi Mwanza, lakini pia Geita Gold ni timu pendwa pia kanda ya Ziwa, ina washabiki nao kiasi fulani wengi, na watu wengine wanatoka Geita wanakuja kuishabikia. Kwa hiyo kutakuwa na watu wengi, lakini kutokana na watu wengi hao yako mambo mengi madogo madogo yanatokea. Kwa mfano kuta miundombinu inapata changamoto ya kuharibiwa haribiwa, mabomba haya, kuki zinang'olewa na nini, alafu na mambo mengine madogo madogo mengi. Ndio.
Na katika rekodi yenu ambayo mnayo hapa CCM Kirumba, kati ya hizi timu kubwa Simba, Yanga, ni ipi ambayo huwa inaongoza kwa kujaza mashabiki wengi hapa?
Kwa kweli sijafanya utafiti wa kina toka nimeanza kufanya kazi hapa, lakini kwa mara nyingi nimeona zote zimekuwa zikija hapa zinapata watu wengi. Nakumbuka kwa sababu sijaangalia, sikujua kama swali ungeniuliza nikasoma kwenye taarifa zangu, lakini nimeona Simba aliwahi kuja hapa akatuingizia milioni 76 kama sikosei. Ilikuwa ni mechi ya Simba na Mbao. Alafu Yanga amekuja kupata watu wengi sana wakati anacheza na mechi ya Piramidi hapa, na alipata watu wengi. Sasa unajua kwenye mechi kama zile washabiki wanakuja wa pande zote mbili. Simba anacheza kesho, watakuja washabiki wa Simba, lakini pia watakuja washabiki wa Yanga. Kwa hiyo huwezi kupima kwa kutokana na mchezo huo, huwezi jua. Lakini pia kuna washabiki wa Geita, huwezi kupima. Huwezi kupima. Lakini kiujumla timu zote mbili zina washabiki wengi. Sijafanya tathmini kujua ni ipi na washabiki wengi Mwanza.
Sawa, lakini hii kwa kipindi cha muda sasa hapa Mwanza mmekosa timu ya ligi na mnaona hizi timu zingine zinakuja kutumia uwanja wa kwenu hapa CCM Kirumba, inawaumiza kiasi gani wana Mwanza?
Tunaumia kwa sababu mpira una process nyingi na mpira una wenye nao. Mpira una wenye nao, na hao wenye nao ndio wanajua kwa nini hatupati timu. Wanajua sisi kazi yetu, mimi kama mimi meneja wa uwanja, kazi yangu ni kuhakikisha uwanja unakuwa mzuri, timu zije kama hivi sasa. Maana hizi timu zinakuja hapa, ukiachilia ushabiki, kivutio kingine kikubwa ni uwanja mzuri. Uwanja mzuri, wachezaji wanakuja wanacheza vizuri na nini, halafu na mapato yanapatikana. Ndio hiyo ndio kazi yangu mimi, kutengeneza uwanja ukae vizuri. Sasa habari ya timu, kuna chama cha mpira mkoa, kuna vyama vya mpira wilaya ya Nyamagana, wilaya ya Ilemela, ndio vyenye kuhangaika kujua timu inapatikana. Na pamoja na kuwa mimi nikiwa mimi ni mdau lakini mdogo sana. Lakini nadhani na wao wanajitahidi sana, wanajitahidi sana. Isipokuwa mipira yetu hapa Mwanza, mimi niseme kinachoua mipira yetu hapa Mwanza ni Uyanga na Usimba. Uyanga na Usimba ndio shida. Kwa muda mfupi niokaa hapa nimeona Uyanga na Usimba, kwa sababu unakuta Mbao ni timu ya Mwanza. Inapokuja kucheza hapa, ikija kucheza na Simba, unakuta watu ambao wale wale wanakwenda upande wa Simba kwa sababu ya ushabiki wao. Ikija kucheza na Yanga, watu ambao wale wanakwenda upande wa Yanga kwa sababu ya ushabiki wao. Kwa maana hiyo ni kwamba timu yenu mnashindwa kuipa nguvu ya pamoja, iweze kuwa na nguvu, iweze kupata matokeo, ibaki kwenye ligi. Sasa inabakije?
Nini kifanyike?
Sasa watajua wao wanaofanya hayo, mimi sijui.
Lakini meneja, kuna hili swala la kizushi hili. Katika viwanja vingi huwa kuna ile Simba au Yanga inapokuwa inacheza na hizi timu, kuna wale ambao huwa wanalaga uwanjani. Pengine nyinyi mshakupata changamoto yoyote hiyo? Wewe kulala uwanjani?
Mimi toka nimekuwepo hapa sijawahi kuruhusu watu walale uwanjani.
Analala kufanyaje? Kwa sababu timu inakuja inafanya mazoezi, inamaliza inaondoka. Sasa timu imeondoka, wachezaji wameenda kulala, yeye anakuja kulala uwanjani anafanyaje? Hapa uwanjani kwangu wanalala walinzi wangu tu. Sasa kama mimi nikienda nyumbani wanakuja kuleta watu, mimi hiyo sijui. Lakini mimi kama mimi, kwa mfano sasa hivi tuko hapa, Simba imeshaondoka, hakuna mtu wa Simba humu ndani. Sasa wanalala saa ngapi? Na mimi nikimaliza naondoka naenda nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi siamini kama kuna watu wanalala uwanjani. Inawezekana hayo ni mawazo tu, fikra za watu, wameweza jenga utamaduni huo wanafikiri, lakini huwa ni kitu ambacho hakitokei uwanjani kwamba watu wanalala. Wanalala kufanyaje? Wanaolala humu ni mlinzi aliyepo getini, anayekuwa anaenda uwanja peke yake ndiye analala humu ndani.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, baada ya kushuhudia mazoezi ya Simba Sports Club, lakini hapa tumefanikiwa kuzungumza na meneja wa uwanja, amezungumza yale machache. Anasema maandalizi kwa kiasi kikubwa yamekamilika. Kesho kama huna tiketi yako, kata mapema ili ushuhudie mtanange mkubwa kabisa Ligi Kuu Tanzania bara, NBC Premier League, Geita Gold dhidi ya Simba Sports Club, kutoka hapa katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Jina langu David Felician, lakini nyuma ya kamera hapo Salum Kaurata. Nikushukuru na nikutakie siku njema.